Naam, hujambo na karibu sana, na haya ndio miongoni mwa machache tuliokuandalia yaliyojiri hii leo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekosoa vikali serikali ya Marekani kwa jinsi inavyomtendea rais wa zamani Donald Trump. Putin amsifu Trump na kutoa onyo kali kwa Kiev. Urusi haitaruhusu Ukraine kuwa na silaha za nyuklia. Naam, habari kamili. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekosoa vikali serikali ya Marekani kwa jinsi inavyomtendea rais wa zamani Donald Trump, akieleza hofu yake juu ya mazingira ya kisiasa nchini Marekani. Nukuu, nashangazwa na mbinu zisizo za kistaarabu zinazotumika dhidi ya Trump, ikiwemo hadi majaribio ya mauaji, majaribio mengi. Nadhani hata sasa hana usalama, alisema hivyo Putin. Putin amsifu Trump na kutoa onyo kali kwa Kiev. Rais wa Urusi Vladimir Putin amsifu rais mteule wa Marekani Donald Trump, akimtaja kama mwanasiasa mwerevu mwenye uwezo wa kutatua migogoro ya kimataifa. Hata hivyo, Putin alionya kuhusu usalama wa Trump kufuatia majaribio kadhaa ya mauaji dhidi yake, akimtaka kuwa makini. Putin pia alitoa onyo kali kwa Kiev, akigusia matumizi ya makombora ya kisiasa ya Oreshnik dhidi ya maeneo ya kijeshi na miundombinu muhimu kwa Ukraine itaendelea kushambulia maeneo ya Urusi. Kwa upande mwingine, Putin alikosoa msaada wa utawala wa Biden kwa Ukraine, akidai unalenga kuvuruga juhudi za Trump kurekebisha uhusiano wa Marekani na Urusi, huku Moscow ikisisitiza utayari wake wa mazungumzo. Urusi haitaruhusu Ukraine kuwa na silaha za nyuklia. Akiwa katika mkutano na wanahabari nchini Kazakhstan, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake haitaruhusu Ukraine kumiliki silaha za nyuklia. Anasema Moscow itatumia njia zozote za uharibifu iwapo Ukraine itataka kumiliki silaha za nyuklia, kulingana na shirika la habari la serikali ya Urusi RIA Novosti. Haitaruhusu hilo, rais wa Urusi alisema. Matamshi yake yanafuatia ripoti ya gazeti la Marekani la New York Times wiki iliyopita ambayo ilisema maafisa wa nchi za Magharibi walijadili njia mbalimbali ambazo rais wa Marekani Joe Biden anaweza kuzifanya kuisaidia Ukraine kabla ya kuondoka madarakani mwezi Januari. Kulingana na gazeti la Times, maafisa ambao hawajatajwa majina walijadili njia za kuizuia Urusi na wengine walipendekeza kurejeshwa kwa silaha za nyuklia ambazo ziliondoshwa kutoka Ukraine mwishoni mwa vita baridi. Lakini hatua kama hiyo itakuwa ngumu sana na hatari kubwa. Namba si kwa haya na mengineo mengi, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, X ambayo nao Twitter. Lakini pia usisahau kusubscribe, like na kucomment, nami utanipata vizuri katika mitandao yangu yote kijamii as Jecha Swahili. Nikutakie mwendelezo wa siku njema, bye bye.